Kama umeshinda kura, wewe ni rais ama wewe ni governor ama deputy governor ama deputy president, unganisha watu wakae pamoja. Wacha kusema, "Oh, huyu mwenye hakunipigia, ule mwenye hakupigia." Ana sababu kwa nini hakupigia. Alikuwa anasikia sera zako, anaongea na anaangalia zile za mwingine, anaona wacha nipige kura. Na ni haki yako kupiga penye umepiga kura, lakini kura zikishaisha, weka watu pamoja. Lakini mimi naona kijana mwenzangu mwenye aliangua kura anaenda matanga hapa Ikolomani, na ni aibu sana. Mimi mtoto wa pasta lazima nishtumu vitendo kama hiyo. Anaanza kuambia Waluhya, kama hamutaheshimu serikali ya William Ruto, nyinyi mtaendelea kuwa maskini. Wa? Wa? Yaani ni lazima upige kura mahali fulani ndio wewe tajiri? Si afadhali nikufe na wewe utajiri, lakini nijue haki yangu. Wewe unaambia watu usipoingia serikali, ati wewe utakufa maskini. Yaani una dictate Waluhya. Waluhya, you have democratic right. Penye unaamua kupiga kura, wewe piga. Na kura unabembeleza vile unabembeleza msichana kwenda kuoa. Hauwezi kutana na msichana kwa barabara unamwambia, "Baby, you look stupid." How? Unamwambia, "Baby, you look beautiful." Eh? Unabembeleza hivyo. Hivyo ni kura unatafuta. Hata huyu ambie Waluhya hapa, ati Waluhya sisi wajinga. Ati msipo support serikali ya Ruto, sisi ati mtaendelea kuwa maskini. Tunataka matamko kama hayo yasiwe kwa hii sehemu ya kaunti. Na mimi ndio kuambia hapa, usipokuwa kwa serikali ya Ruto, ati utakufa maskini. My friend, wacha nikufe masikini, lakini nisikuwe principal na akili yangu. Si ndio hivyo? Usishurutishe watu, ongelesha watu na roho nzuri.